Serikali ya Kenya Kwanza itasimamia uchumi kwa njia inayofaa. Mheshimiwa William Samoei Ruto amezungumzia mambo ya gharama ya maisha. Now I want to ask the Minister for Treasury, Minister for Treasury, Mr. Yatani, can you explain to the people of Kenya why there's a foreign exchange crisis in the country and the shilling is sliding rapidly? Tunataka tueleze kwa sababu ikiwa shilingi ya Kenya inazidi kuzoroteka kwa sarafu za ng'ambo, maisha itakuwa magumu kwetu. Kwa hivyo tunasema tunataka waeleze kwa nini wanatuumiza, kwa nini wanafanya haya mambo yanaharibika. Hilo ni suala langu moja. Suala langu la pili, mimi nataka niseme kwa Treasury, you have undermined industry because your taxes are too punitive. Your taxes are excessive. We as Kenya Kwanza are going to review the national tax structure so that we can make the business environment friendly for all business people in Kenya. We want to tell the Treasury that you have put us in debt. Mumeweka madeni. Mumeweka madeni. Hata wakati bunge ilikuwa inaongeza, inafunga, mukaharakisha mswada ili ceiling ya madeni iende juu tena. Sisi tunawaambia wakati serikali ya Kenya Kwanza itachukua, tutahakikisha Wakenya hawataingia kwa madeni kwa njia ya kiholela holela, yaani serikali inafuliza kimataifa na mwananchi anafuliza hapa chini. Tunataka tuwe na usimamizi bora wa kiuchumi, na ndio kwa sababu tunasema uchumi kwanza na yale mambo mengine baadaye. Sio ni sawa sawa? Si ni sawa sawa? Mtapigia William Samoei Ruto? Mtampatia kura?
Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukran.